Elimamu Sadiq wamemzungumza watu wengi mno ni nani, na hatuna muda kwa kweli wa kuwataja wote, lakini nitataja baadhi kati ya watu waliomzungumza kwa maneno mazito na makubwa na ya kutisha. Naomba nitaje wawili watatu katika wao. Naomba nimtaje Imamu Malik bin Anas ambaye amemuasir al-Imamu Sadiq, bali na akapiga magoti mbele yake na akafaidika na ilmu yake. Huyu anamsema hivi al-Imamu Sadiq: ma ra'at aynun wala sami'at udhunun wala khatara ala qalbi bashar afdala min Ja'far bin Muhammadin as-Sadiq ibadatan wa wara'a. Naomba salawatu. Ilman wa ibadatan wa wara'a. Al-Imamu Malik bin Anas ni mmoja katika maimamu wa madhehebu nne za Kisuni. Anamzungumza Al-Imamu Sadiq, imamu wa sita wa Mashia. Naomba nieleweke vizuri. Al-Imamu Malik bin Anas ni mmoja katika waasisi wa madhehebu nne za Kisuni. Anamzungumza Al-Imamu Jaafar Sadiq, imamu wa sita katika maimamu 12 wanaofuatwa ni Mashia. Anamsema hivi: ma ra'at aynun qat, jicho halijawahi kuona, wala sikio halijawahi kusikia, wala haijawahi kupita kwenye akili ya mtu mtu bora kama vile Jaafaru Sadiq katika nyanja tatu. Nyanja ya kwanza upande wa ilmu, hatujawahi kuona, sijawahi kuona wala sijawahi kusikia. Upande wa pili ni upande wa ibada, ucha Mungu, na upande wa tatu ni upande wa kujizuia na mambo mabaya na mambo ya haram na mambo yasiyofaa. Al-Imamu Malik bin Anas anamzungumza imamu wa sita wa Mashia kwa sifa hiyo, muasisi wa moja wa madhhab za ndugu zetu Ahlu Sunna wal Jamaa. Tukianza na nukta yetu ya kwanza, Al-Imamu Sadiq ni nani? Mwenye kitabu kinachoitwa A'lamul Hidayah, wakati akimzungumzia Al-Imamu Sadiq alayhi salam, anasema Al-Imamu Jaafar bin Muhammadin Sadiq ni imamu wa sita katika maimamu wa Ahlul Bait, katika maimamu waliochaguliwa kutoka kwenye kizazi cha Mtume Muhammad, ambaye amenasi, ametaja wazi wazi Mtume juu ya ukhalifa wao baada ya Mtume kuondoka duniani. Kwa hivyo Mtume ametamka wazi wazi kwamba anao watu wanaoitwa makhalifa wake au warithi wake baada ya yeye kuondoka duniani. Katika hao aliyowataja Mtume kwamba watakuwa ndio makhalifa wake, ndio viongozi baada yake, mmoja wao ni Al-Imamu Sadiq ambaye leo tunakumbuka kifo chake, aliyefariki mwezi tarehe 25 mwezi huu wa Shawwal, salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Imamu Sadiq alizaliwa mwaka wa 83 Hijiria na akaleleka chini ya uangalizi wa Al-Imamu Zainul Abidin pamoja na baba yake Al-Imam Muhammadul Baqir, na ilmu aliyokuwa nayo Al-Imamu Sadiq ameichukua kwa mabwana wawili hao. Kwa hivyo ilmu aliyokuwa nayo Al-Imamu Sadiq ni ilmu ya baba yake Muhammadul Baqir, ni ilmu ya baba yake Zainul Abidin, ni ilmu ya baba yake Husain ibn Ali, ni ilmu ya baba yake Ali ibn Abi Talib, ni ilmu ya Mtume Muhammad, Ni ilmu ya Jibrail, ni ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ilmu ukiichukua kutoka kwa Alimamu Sadiq alayhi salam, utambue ya kwamba umechukua ilmu katika mnyororo unaoitwa silsilatun dhahabiyatun, mnyororo wa dhahabu, mlolongo wa dhahabu, kwa sababu ni kutoka kwa baba, kwa babu, kwa babu, kwa Ali ibn Abi Talib, kwa Mtume Muhammad, kwa Jibrail, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Na ndiyo maana al-Imamu al-Hadi alayhi salam alipomwandikia mtu hadithi, akamwambia hadithi hii nimeipokea kutoka kwa baba al-Imamu al-Jawad, kutoka kwa baba, silsila ikaenda mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana huyu akasemaje? Akasema sijui hapa kilichokuwa tamu ni hii hadithi yenyewe au kilichokuwa tamu ni hii silsila, huu mnyororo wa wapokezi, maana ni kutoka kwa watukufu kwa watukufu mpaka kufikia kwa mtukufu salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na silsila kama hii, Imam Ahmad bin Hanbali, mmoja katika maimamu wa madhehebu manne ya Kisuni, akizungumza moja ya hadithi akigusia hao wapokezi, anasemaje? Anasema lau silsila hii inaandikwa kwa mgonjwa ambaye ana kichaa, ikaandikwa kombe, ikaandikwa kwenye maji, akapewa akanywa, basi mgonjwa huyo lazima kichaa kimuondoke. Kwa hivyo hiyo ndiyo ilmu ya Alimamu Sadiq, na huyo ndiyo Alimamu Sadiq alayhi salam. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili kuhusu shakhsia yake, kuhusu personality yake, Alimamu Sadiq wamemzungumza watu wengi mno ni nani, na hatuna muda kwa kweli wa kuwataja wote, lakini nitataja baadhi kati ya watu waliomzungumza kwa maneno mazito na makubwa na ya kutisha. Katika wao ni mwenyewe Alimamu Al-Baqir, baba yake. Katika wao ni Shahid, ami yake Zaid ibn Ali ibn Zain al-Abidin. Katika wao ni Imamu Malik ibn Anas, mmoja katika waasisi wa madhehebu za Kisuni. Katika wao ni Mansuru Dawaniqi. Katika wao ni Abdurrahman bin Hatam Razi. Katika wao ni Abu Zur'a. Katika wao ni Abu Hatam Muhammad ibn Hayyan. Katika wao ni Abdurrahman Sulami. Katika wao ni sahibu Hilyati al-Awliya Abu Nuaim. Katika wao ni Al-Imamu Shahrustani mwenye kitabu cha Al-Milal wan-Nihal. Katika wao ni Al-Khawarizmi. Katika wao ni Ibn al-Jawzi. Katika wao ni Muhammad ibn Talha Ash-Shafi'i. Katika wao ni mwenye kitabu cha Tahdhibul Asmaa wal Kuna. Katika wao ni Ibn Khallikani. Katika wao ni Al-Imamu Al-Bukhari. Katika wao ni Ibn Sabbagh Al-Maliki. Hizi zote ni shakhsia kubwa zilizomzungumza Al-Imamu Sadiq kwa daraja kubwa na kwa daraja ya kipekee. Naomba nitaje wawili watatu katika wao. Naomba nimtaje Imamu Malik ibn Anas ambaye amemuasir al-Imamu Sadiq, bali na akapiga magoti mbele yake na akafaidika na ilmu yake. Huyu anamsema hivi al-Imamu Sadiq: ma ra'at aynun wala sami'at udhunun wala khatara ala qalbi bashar afdala min Jaafar bin Muhammadin as-Sadiq ibadatan wa waraa. Naomba salawatu. Ilman wa ibadatan wa waraa. Al-Imamu Malik bin Anas ni mmoja katika maimamu wa madhehebu nne za Kisuni. Anamzungumza Al-Imamu Sadiq, imamu wa sita wa Mashia. Naomba nieleweke vizuri. Al-Imamu Malik bin Anas ni mmoja katika waasisi wa madhehebu nne za Kisuni. Anamzungumza Al-Imamu Jaafar Sadiq, imamu wa sita katika maimamu 12 wanaofuatwa ni Mashia. Anamsema hivi: ma ra'at ainun qat, jicho halijawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia wala haijawahi kupita kwenye akili ya mtu mtu bora kama vile Jaafaru Sadiq katika nyanja tatu. Nyanja ya kwanza upande wa ilmu, hatujawahi kuona, sijawahi kuona wala sijawahi kusikia. Upande wa pili ni upande wa ibada, ucha Mungu, na upande wa tatu ni upande wa kujizuia na mambo mabaya na mambo ya haram na mambo yasiyofaa. Al-Imamu Malik bin Anas anamzungumza imamu wa sita wa Mashia kwa sifa hiyo, muasisi wa moja wa madhhab za ndugu zetu Ahlu Sunna wal Jamaa. Al-Mansuru Dawaniqi katika viongozi wakubwa wa utawala wa Bani al-Abbas, naye ana maneno mazito akimsemea Al-Imamu Sadiq baada ya kufariki kwake. Anasemaje? Al-Imamu Sadiq kana mimman qala Allahu fi thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina wa kana mimman istafa Allah wa kana min as-sabiqina bil khairat. Mansuru Dawaniqi anasema Jaafar bin Muhammad alikuwa ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewahi kuwasema kesha tukawarithisha kitabu. Kesha tukawarithisha kitabu wale ambao tumewateua katika waja wetu. Angalia virozo na maajabu. Mansuru Dawaniqi hajasema thumma awrathna min alkitab, thumma awrathna alkitaba, kisha tukawarithisha kitabu, sio tukawarithisha baadhi ya mambo ndani ya kitabu. Kwa hivyo Al-Imamu Sadiq alayhi salam ni katika watu waliorithi kitabu, sio baadhi ya mambo ya kitabu. Yale maajabu aliyoyafanya Asif aliyekuwa waziri, aliyekuwa mtumishi, aliyekuwa akikaa kwenye baraza la Mtume Sulaimana alayhi salam, akasema kwamba atakileta kitanda kutoka Yaman kukileta Palestine kwa sekunde. Yule alifanya yale kwa sababu alikuwa ana ilmun minal kitab, ana baadhi ya ilmu. Al-Imamu Sadiq alayhi salam yeye alikuwa na ilmu alkitab salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwisho, Al-Imamu al-Bukhari aliandika kitabu ambacho ndugu zetu Ahlu Sunna wanasema au wengi wao wanaitakidi ya kwamba ni asahul kutubi baada al-Quran al-Karim, ndiyo kitabu sahihi zaidi baada ya Quran. Wanasema hivyo. Huyo aliyeandika kitabu hicho cha Bukhari ana maneno yake aliyoyaandika, anasema hivi: ittafaqu ala jalalati sadiqi wa siyadatihi, wamekubaliana wanawazuoni Ala jalalati Sadiq, kwamba Alimamu Sadiq ni mtu muheshimiwa, ni mtu mwenye hadhi, ni mtu mwenye daraja. Wa siyadatihi, wamekubaliana wanawazuoni kwamba ni bwana, kwamba ni kiongozi, kwamba ni mwana wa zuoni. Siyada, sayyid, ni bwana mheshimiwa. Kila zuri watu wamekubaliana. Hayo ni maneno ya Alimamu al-Bukhari aliyeandika kitabu cha Bukhari ambacho ni asahul kutubi ba'da al-Quran kwa mujibu wa ndugu zetu Ahlu Sunnati wal Jamaa. Nadhania tukomelee hapo, lakini kwa haraka haraka tupite kwenye ilmu ya Alimamu Sadiq. Kuhusu ilmu ya Alimamu Sadiq alayhi salam, naomba nisome maneno katika historia yanayosema hivi: dunia imejaa fikra, imejaa ilmu ya Alimamu Sadiq. Wa huwa alqail saluni qabla an tafqiduni fa innahu la yuhaddithukum ahadun ba'di bimithli hadithi. Saluni qabla an tafqiduni. Niulizeni kabla hamja nikosa, niulizeni kabla sijakufa, niulizeni kipindi bado niko hai, mnisikilize nasemaje. Kwa nini? Kwa sababu la yuhadithukum ahadun ba'di bimithli hadithi, hakuna mtu yoyote anaweza kuwahadithieni baada yangu mimi kama hadithi ninazowafundisheni, kama hadithi ninazowaelezeni nyinyi. Na ala fikra ijulikane ya kwamba lam yaqul ahadun hadhihi alkalima siwa jaddihi alimam amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hakuna yoyote katika historia aliyetajarra, aliyefanya ujasiri akasimama mbele za watu akasema saluni kabla an tafqiduni, niulizeni chochote mnachokijua. Na bwana mmoja mkubwa aliposimama akatajarra, akafanya ujasiri huo, akasimama mbele za watu akasema saluni kabla an tafqiduni, niulizeni kabla sijaondoka. Akasimama mwanamke, alipotoa maswali yake ikawa ni vigumu kuyajibu maswali hayo. Naomba swala watu. Kwa hiyo pekee aliyeweza kusimama mbele za watu akajigamba akasema niulizeni, saluni kabla an tafqiduni, niulizeni chochote mnachokitambua nitawajibu. Aliyetajarra alikuwa ni Ali ibn Abi Talib na watoto wake akiwemo Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hapa kuna maneno, muda uniruhusu, lakini lazima niyaseme kuhusiana na ilmu ya Alimamu Sadiq alayhi salam. Anasemaje? Anasema wallah inni la a'lamu kitab Allah, wallah, hakika mimi ninakijua kitabu cha Mungu, min awwalihi ila akhirihi, kutoka mwanzo mpaka mwisho, kaannahu fi kafi, kana kwamba kiko katika kiganja changu. Kitabu cha Mungu nakijua hivyo. Fihi khabaru samaa, katika hicho kitabu cha Mungu kuna habari za mbinguni zote ninazijua. Wa khabaru lardhi, na habari za ardhini zote ninazitambua. Wa khabaru ma kana, na habari ya mambo yaliyopita yote ninayatambua. Wa khabaru ma huwa kain, na habari ya mambo yanayotokea sasa hivi ninayatambua. Qala Allahu azza wa jal fihi tibyanu kulli shay, Mungu amesema kukisemea kitabu kina ubainifu wa kila kitu na ninakitambua kana kwamba kiko katika kiganja changu.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Ama kuhusu shahada yake, kulingana na muda, shahada ya Al-Imamu Sadiq kama nilivyogusia, shahada hii imetokea katika mwezi huu wa Shawwal mwaka afwan wa 148 Hijiria, tarehe 25, akiathirika imamu na sumu aliyowekewa ni Al-Mansur Al-Abbasi kwa kupitia gavana wake aliyekuwa Madina akiitwa Muhammad ibn Sulaiman. Kaburi la Al-Imamu Sadiq amezikwa bwana mkubwa huyu Baqi' pamoja na baba yake Al-Imamu Al-Baqir na babu yake Zainul Abidin na ami yake Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Umri wake bwana mkubwa huyu ulikuwa ni miaka 68. Ndio imamu pekee ambaye Mungu amembariki kuishi miaka mingi zaidi. La kusikitisha, kaburi la bwana mkubwa huyu na kaburi la Al-Imamu Al-Baqir na Zainul Abidin na Al-Imamu Al-Hasan yalivunjwa Shawwal, mwezi kama huu tuliokuwa nao, ambayo ni siku ya huzuni, ni Yaumul Gham, mwaka 1344. Waliovunja ni nani? Ni mawahabi waliokuwa wanatawala Saudi Arabia, ndiyo waliotakadam kulivunja kaburi lake na makaburi ya Ahlul Bait. Na makaburi yao ndiyo makaburi pekee yenye uhakika mpaka leo Baqi', Mungu amewatunza pamoja na kuvunjwa makaburi yao, lakini Mungu ameyatunza. Ukifika mawahabi wanakuambia haya ndiyo makaburi ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Mwisho naomba nisindikize kifo cha Alimamu Sadiq kwa maneno ya mshairi akimuishiria na kumlilia Alimamu Sadiq akisema: tabki luyunu bidam'iha almutawarridi huznan lithawin fi baqi'i lgharqadi, tabki luyunu daman lifaqdi mubarrazin min ali ahmadin mithluhu lam yufqadi, ayu nawadhiri la tafidu dumuuha huznan limatami Ja'far bin Muhammadi lisadiqi siddiqi bahri lilmi misbahi lhuda walabidi lmutahajjidi. Macho yanatokwa ni machozi kwa sababu ya kuhuzunika ya mtu aliyefinikwa ni mchanga, ya mtu aliyezikwa katika makaburi ya Baqia. Macho yanalia machozi ya damu kwa sababu ya kumkosa mtu maarufu katika kizazi cha Mtume Muhammad, mfano wake hakuna kama yeye. Ni jicho la aina gani ambalo halitoi machozi likielezewa kifo cha Jaafar bin Muhammad kwa sababu ya huzni, likipewa habari kifo cha Jaafar bin Muhammad. Jaafar bin Muhammad mkweli, mwenye kusadikiwa, bahari ya elimu, taa ya muongozo, na mwenye kuabudu, mwenye kufanya tahajjud. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimatu az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imamil mashariq wal magharib Asadillahi alghalib Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad
وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد وآل
وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآل.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على Muhammad وآله الطاهرين مع الصلوات.